Wanaharakati TV.
Moyo wa wachezaji kujitolea, ofisi TFF kwa maana kwamba kuweka timu kambini kwa kuweza kuhakikisha timu inafanya vizuri, lakini wapenzi wote au Watanzania wote wana kila sababu ya kuisapoti timu yao. Kuisapoti kwao ni kuishangilia na kuweza kuonyesha kwamba wanahitaji kitu. Kuleta wachezaji wengi wa kigeni kuja kucheza kwenye ligi yetu ni advantage, lakini disadvantage as well. Kwa maana gani? Unapokuwa na wachezaji wengi wa kimataifa manake ni benefit kwa vilabu, lakini national tunafeli. Lakini unaposema tuwapunguze, manake wachezaji wetu hawatopata challenge ya kuonyesha kwamba kuna kitu ambacho wanatakiwa wajifunze. Lakini mwisho wa siku lazima tukubali matokeo yatakayotokea, kwa maana watu wote nyinyi mnapenda Simba na Yanga. Hizi Simba na Yanga mnavyozipenda, maana yake kwamba mnataka wawe wachezaji wa kimataifa ili timu zenu zipate ubingwa na kucheza mashindano ya kimataifa kama ambavyo Simba ameweza kufanya vizuri na hatimaye kufanya timu nne ziwepo katika ligi. Kwa hiyo ni jukumu lenu kuhakikisha kwamba matokeo yanayotokea kwenye timu ya taifa tuyavumilie na tukubali, kwa sababu wachezaji wanaocheza kwenye vilabu ni wachache sana katika timu za ligi, lakini wengi wanakuwa maprofessional. So what do you expect to get a better national team kama wachezaji wengi wanaocheza ni professional?
Ambacho tulikuwa tunakitarajia ni kuona kwa namna gani timu inafanya vizuri, hicho ndio kikubwa. Na Mshery ni goalkeeper ambaye tayari yuko vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni nafasi tu ya yeye kucheza na kuipata kwenye mchezo. Kwa hiyo amepata nafasi na amecheza na tunaona timu imepata matokeo, na hicho ndio kikubwa.
Hata pengine mkakutana na Uganda, moto wake tunaufahamu vipi? Wewe kama mchezaji, unalipi pia la maandalizi kuelekea katika michuano hiyo mingine ambayo inafuata?
Yeah, kama nilivyosema, tunakutana na Uganda. Uganda ni timu nzuri na hakuna mtu ambaye hajui Uganda inapokutana na Tanzania ni mechi inakuwa ni mechi ya namna gani. Kwa hiyo tunafahamu mechi inapokuwa Tanzania na Uganda inakuwa ni mechi ngumu sana na ni mechi ambayo inakuwa ya ushindani mkubwa. Kwa hiyo na kama nilivyosema, nadhani itakuwa ni wakati mzuri wa sisi kukutana na wao, kipindi ambacho watu tutakuwa tayari tuko kwenye timu zetu, tutakuwa tumepata pre-season ya kutosha na tutakuwa tunakutana kipindi ambacho tayari ligi imeanza. Kwa hiyo itakuwa ni jambo zuri zaidi, tutakuwa tuko tayari kimwili na kiakili.
Tu Afrika wamebadilika. Kwa hiyo zilikuwa ni mechi ngumu. Mechi zote zilizochezwa hapa ni ngumu. Na kwa hiyo timu zilizofuzu zimefuzu kusema kweli kwa halali, zimefanya juhudi kubwa sana. Lakini la pili nitumie pia fursa hii kuwapongeza wachezaji wenyewe, benchi la ufundi, lakini pia ninyi wenzetu waandishi wa habari kwa namna mlivyoziangalia hizi mechi. Watanzania wamepata weledi mkubwa sana, wamepata uhondo mkubwa sana. Lakini pia mechi hizi zimekuwa chachu kwetu kwa mashindano yetu ya baadaye, kwamba kumbe tunao wachezaji wa ndani wakitengenezwa zaidi, wakafiti na wakafanya kazi kama ile ile tunayoiona inayofanywa na wachezaji wetu wanaocheza soka la kulipwa nchi.
Tunakwenda kwenye hatua inayofuata na probably tunaweza tukakutana na Uganda. Unaitazamaje hiyo?
Uganda pia ni timu nzuri, hatutegemei kukuta mteremko. Tunategemea Uganda watakuwa wamejipanga vizuri sana kama zilivyojipanga nchi zote. Kwa hiyo na sisi na hakika kabisa benchi la ufundi kupitia kochi mkuu watakuwa na mipango thabiti ya maandalizi kuelekea mechi yetu dhidi ya Uganda.
Wanaharakati TV.